Ahmed Ally, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, naye ametia neno kuhusiana na hili ambalo amelizungumza coach Sead Ramovic.
Okay.
Mi nadhani anapaswa kuomba radhi Mwalimu Saidi ama anapaswa kuondoka kwa sababu anafundisha ligi dhaifu. Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba hiyo ni kauli ya kujitetea, ni kauli ya kujificha, haina uhalisia wowote ndani yake. Ligi ya Tanzania hadi kufika kuwa ligi ya tano kwa ubora barani Afrika, kuna kazi kubwa ambayo imefanywa na inastahili kuheshimiwa. Yeye kwa kutoa kauli hiyo ni kuutukanisha mpira wa Tanzania na ligi ya Tanzania kwa ujumla. Yeye eleze sababu za kiufundi, kwa nini amefungwa, kwa nini ameshindwa kwenda robo finali, kwa nini amefungwa na MC Alger. Kama issue ni ubora wa ligi ya Algeria dhidi ya ligi ya Tanzania, sisi tumecheza na timu kutoka Algeria, Constantine, na tumewafunga goli 2 safi, na mwalimu wao ameridhishwa kwa namna ambavyo tumemfunga na kumpigia mpira mkubwa. Sasa ukiangalia hapa sio issue ya ligi, ukiangalia hapa ni issue ya ubora. Kama una timu bora unaweza ukashinda mechi ya aina yoyote ile. Amefungwa na Al Hilal ambayo haina hata ligi, hawajulikani wanacheza wapi ama wanaishi wapi. Amempiga goli 2 Benjamin Mkapa. Hiyo nayo ni sababu ya ligi. Kwa Abdul Majid, mimi nadhani hii ni kauli ya Mwalimu Saidi kutaka kujificha, kutaka kujitetea. Ukweli ni kwamba hawakuwa na kikosi kizuri cha kuwapeleka robo finali, lakini asiutukanishe mpira wetu.
Wewe na kusudi huyu.
Eti Mwalimu Saidi. Mwalimu Saidi vipi tena?
Okay.
Mimi kama coach Sead Ramovic, Saidi, bwana
Amenifanya.
Saidi bwana.
Saidi, siwezi kuomba radhi. Si Ahmed Ally anasema wewe unatakiwa kuomba radhi kwa hiki ambacho amekisema.
Yaani kuna kitu amenifanya nikumbuke sana. Amenifanya nimkumbuke Mwalimu Gamondi. Mimi nakwambia, chukua hii ambayo nakwambia. And I believe kwa Yanga ilivyokuwa. Sio unaona Yanga jinsi ilivyokuwa. Mimi sitaki nitoe kwenye agenda. Ya agenda ni mechi ya Yanga na kwa nini Yanga wameshindwa? Kwa hiyo sitaki mimi nitoe kwenye agenda.
Kwenye ajenda kuu.
Tubaki njia kuu.
Tubaki njia kuu. Mimi nakwambia pamoja, I'm telling you, pamoja na
Hautaki mchepuko.
Tubaki njia kuu.
matatizo. Chukua hii kutoka ninachokueleza. Pamoja na matatizo yaliyokuwepo kwa mwalimu aliyotangulia, Mwalimu Gamondi, inanifanya nimkumbuke Mwalimu Gamondi.
Yaani unamkumbuka?
Na nakwambia, unaona hizi mechi ambazo zimechezwa hapa Dar es Salaam hizi zote hizi, hakuna mtu angefunga Yanga, angefunga Yanga hapa.
Yaani kwamba angekuwepo Gamondi?
You play like
Belouizdad kula 4 na Yanga, eh? Mnakumbuka?
Yes.
Sio tukubaliane.
Ndio.
Wanatoka wapi hao?
Algeria.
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 Ligi yao nao dhaifu.
Constantine walikula 2 hapa. Si umeelewa? Na Simba.
Mambo ni mengi.
Yanga walimpiga nani wale? Kwenye finali, eh?
USM Alger.
Unasemaje?
USM Alger. Wapi?
Kwao.
Wow.
Kwao.
Lakini nao walitupiga.
Sawa.
Tusahau.
Sawa, lakini wao wampigiwa nao pia kwao. Sawa? Haya, ligi ya Algeria ni dhaifu.
Unaulizwa Tunu.
Na wewe pia.
Ah, okay.
Ligi ya Algeria kwa hizi takwimu ambazo naziona hapa za IFFHS, ligi ya Algeria ni ya 3.
Udhaifu unatokea wapi?
Tanzania ni ya 6. Ya kwanza ni Misri, Morocco, Algeria, Tunisia, Afrika ya Kusini, afu Tanzania.
Ndio maana nasema hivi, kwa matokeo haya niliyozungumza kwenye siku za karibuni. Jana tu kuna timu moja kutoka Algeria imekula 2 hapa. Siku za karibuni pia timu moja kutoka Algeria ilikula 4. Je, ligi ya Algeria ni
Yaani kiungo hicho unachokiuliza, kocha mwenyewe ni miongoni mwa nchi ambayo ameitaja kwamba sisi tunapaswa kuongeza juhudi ili kufikia ubora wa hayo mataifa ikiwemo Algeria.
Wa haya mataifa. Nakubali.
Kwa hiyo
Na Abisai ameweka viwango, ameweka nafasi za hizo ligi. Sisi tuko nafasi ya, okay, wao wako nafasi ya 3, 4, 5, sio wametuzidi nafasi 2.
Ya 6, ya 3. Nafasi 2.
Na kuna mataifa 50 na ngapi?
Mengi.
54. Sio umeelewa? Ukisema uoga tuanze kusema tatu bora, tunaanza tatu bora, tunasema 10 bora, sio? Sisi tumo ndani. Sasa hizo timu kutoka Algeria ambazo iko nafasi ya 3, hizo nilizozitaja kwenye siku za karibuni, walokula 4 hapo, wengine wakula 2 hapa. Swali langu kwa mwalimu Sead Ramovic na ligi ya Algeria ni dhaifu?
Jibu ni hapana, ila mimi nimemuelewa hivi kocha Sead Ramovic kwamba kuna kushinda mechi alafu kuna ubora wa ligi.
Naam.
Kushinda mechi na ubora wa ligi.
Na ubora wa ligi.
Ni ukweli ulio wazi kwamba ligi yetu imezidiwa na ligi ya Algeria. Kwa hoja hii huu msimamo, nadhani hiyo haina issue sana ya kubisha.
Ndio.
Lakini ni ukweli pia ambao Ramovic ambao naye anatakiwa kuelewa kwamba hiyo haikuwa sababu yeye kupoteza mechi. Yaani haikuwa hiyo sababu. Haiwezi kuwa sababu namba moja eti Ramovic umepoteza mechi au unajua ligi ya Algeria imetuzidi tumefunga. No, no, no. Kwa sababu timu anayoifundisha ni Yanga. Ingekuwa timu ya daraja lingine la chini tungesema kocha ana sababu. Lakini ile Yanga haijabishana, yani haijapishana sana ile quality na hizo timu za Algeria kwenye baadhi ya mataifa. Yanga amecheza finali hapa msimu juzi. Yanga wamewafunga Belouizdad kama anavyosema mkongwe. Yanga alikuwa wakiifunga MC Alger, afu Simba naye akaishia robo, alikuwa anapanda kwenye nafasi za ubora. Kwa hiyo walikuwa wanaongea timu kubwa kwa kubwa. Alichokisema ni ukweli, kuna nafasi nyingineyo ya kupima ligi na ligi, lakini sio kupima timu moja MC Alger na Yanga kwenye mechi. Kwa hiyo kuna kushinda mechi. Simba anamfungaga Al Ahly hapo kwa Mkapa. Haimaanishi ligi yetu ni bora kuliko Misri.
Kuliko Misri.
Au haimaanishi Simba ni bora kuliko Al Ahly siku zote. Ila kwenye mechi hiyo Simba aliona kitendo cha sisi Tanzania kuwa na ligi tofauti sio kigezo cha wao kuto kushinda mechi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo yeye ameongelea utofauti wa ligi ambao namkubalia ni quality. Lakini
Mimi nipo kwenye meli yako shehe.
kuna tofauti ya kushinda mechi na timu ambayo inatoka ligi bora na kuna tofauti ya ligi bora na ligi ambayo sio bora. Kwa hiyo Sead Ramovic sababu yeye kupoteza mechi haiwezi kuwa eti sababu ya ubora wa ligi wa Algeria na ligi ya Tanzania, kwa sababu hata hilo gap bado linaruhusu competition. Kama leo anasema hivyo, je, timu angekuwa naifundisha ingekuwa nafasi ya 20 kwenye viwango vya ubora, angesemaje?
Katika hilo ambalo unalizungumza Bisai, ina maana ile mechi wangeshinda Yanga Afrika, angesema kwamba ligi yetu ina udhaifu.
Asingesema hivyo, asingekumbuka. Asingekumbuka. Hapana, asingekumbuka. Yes, kwa hiyo unaweza kaelewa kwamba kulikuwa kuna stress kubwa ya timu kutokufuzu. Wakati mwingine vitu vingine unaongea mara ya kwanza kama binadamu, ukikaa ukijitafakari unaona hapa sikupaswa kuongea hivi.
Au labda fikra zangu nyingine zimeniambia kitu. Labda inawezekana Ramovic ametupa kitu cha kujadili.
Umo umo.
Yani tusijadili timu yake.
Ya, tuhamishe mjadala.
Au vile vile pia anaweza akawa anatuma message
Yani ameipa media agenda ya kujadili.
kitu kingine. Lakini inaweza ikawa
Maana kwa hoja ya ligi yetu kuwa dhaifu, kocha Tigana, mimi sikubaliani.
Manake tukistick kwenye game tutawapiga, kwa sababu kuwa na shot on target dakika 90 kwenye mechi ya muhimu kama ile, manake tutakwenda kwenye details kuchambua kitu kimoja kimoja, kumchambua yeye kama kocha, mapungufu yake, si ndio?
Yeah.
Hana uwezo, hatoshi kuwa kocha wa timu kubwa kama Yanga. Yaani sisi tutaenda huko. Kwa hiyo ili tusiende huko, Ramovic ametupa kitu cha kujadili.